Praise and worship,
Asanteni sana kikundi cha uimbaji
even for leading us well, for coming early,
kwa kutuongoza vyema na kufika mapema,
for preparing the atmosphere, the spiritual atmosphere.
kuweza kutayarisha hali ya anga ya kiroho.
May God bless you.
Mungu na awabariki.
God bless you, saints of God who have come early.
Mungu awabariki kwa kuja mapema.
There comes a time in the life of an individual
Kunafika wakati katika maisha ya mtu binafsi,
or a church or a nation when you have to make a choice.
katika kanisa ama taifa, wakati unapofaa kufanya uamuzi, inafika wakati
There comes a time when in the presence of a fork in the road,
katika wakati ile chombo kinapotengeneza njia
a fork in the road,
uma kwenye barabara, kwenye njia,
a fork in the road,
njia ambayo imepanuka, njia panda,
that you have to make a choice whether you'll go left or you'll go right,
ya kwamba unafaa kufanya uamuzi kana kwamba utaenda kushoto ama kulia,
whether you'll go forward or you'll go backward,
ama utaenda mbele ama utarudi nyuma,
whether you'll continue or you'll retreat.
ama utaweza kuendelea ama kuacha.
And there came a time in the life of the nation of Israel
Na ikafika wakati katika taifa la Israeli,
when they had to make a choice.
wakati walifaa kufanya uamuzi.
You see, God and Israel were in a covenant relationship,
Unaona Mungu katika pale akifanya ahadi,
just as you and I are with him today.
kama vile mimi na wewe tulivyo leo,
We are in a covenant relationship with God.
tuko katika agano na uhusiano na Mungu,
And Israel was in a covenant relationship with God.
na Wanaisraeli walikuwa na agano na uhusiano wao na Mungu.
Praise the Lord. And over time,
Na kwa muda
a third party
mtu wa tatu ama chama cha tatu
entered into this covenant relationship.
akaingia katika ahadi hii ya uhusiano.
Praise the Lord.
Amen.
Israel and Yahweh
Wanaisraeli na Yahwe
were in a covenant relationship,
walikuwa katika agano la uhusiano,
just as you and I are in a covenant relationship.
kama vile mimi na wewe tuko katika agano la uhusiano.
Sorry, just as you and God
Ni kama we na Mungu,
and me and God are in a covenant relationship.
mimi na Mungu, tuko katika agano la uhusiano.
But over time, a third party
Lakini kwa muda chama cha tatu
entered into this covenant relationship.
ikaingia katika agano hili la uhusiano.
And God, who is never one to force himself,
Na Mungu ambaye hakutaka kujisukuma,
God is never one to by force.
Mungu hakutaka kukuja kwa nguvu,
He offered them a choice.
aliweza kuwapa nafasi ya uamuzi
And he told them to choose
na akawaambia wachague ni nani watakayemtumikia.
who they would serve. If they wanted to maintain the covenant relationship,
Ikiwa wangetaka kutimiza agano la ahadi,
they had to make a choice.
wangefanya uamuzi.
And so he sends the prophet Elijah
Na kwa hivyo akasema Nabii Elia
to confront the nation of Israel.
aweze kuwaendea taifa la Israeli na waulize
And he asked them, how long are you undecided
ni kiasi gani, ni muda gani mnatumia kuamua
between two opinions?
kati ya maamuzi mawili.
Make a choice this day of who you will serve.
Fanya uamuzi siku hii, ni nani mtakayemtumikia.
If God is God, serve him.
Ikiwa Mungu ndiye Mungu, mumtumikie,
And if Baal is God,
na ikiwa Baali ndiye Mungu, pia mumtumikie.
then serve him. Amen. He offered them a choice
Aliweza kuwapa nafasi ya kuchagua,
because in his covenant relationship,
kwa sababu katika agano lake la uhusiano
which he entered with Israel,
ambayo aliweza kufanya na Wanaisraeli,
there was only space for two.
kulikuwa tuna nafasi ya wawili.
There was only space for the two who had entered into a covenant.
Kulikuwa tuna nafasi ya wawili ambao walikuwa wameingia katika ile agano.
But over time, there came a third.
Lakini baada ya muda kukakuja watatu.
And God doesn't force himself.
Na Mungu hawezi jiingiza kwa nguvu.
He doesn't fight.
Hapigani.
He offers a choice.
Anapeana nafasi ya uchaguzi.
He offers you a choice.
Amekupa nafasi ya uchaguzi.
He offers me a choice.
Amenipa nafasi ya uchaguzi.
And so he sent the man of God to Israel.
Na kwa hivyo akamtuma mtu wake kule Israeli.
And he told them, choose this day
Na akawaambia, amueni siku hii ni nani mtakayemtumikia.
who you will serve. If God is God, follow him.
Ikiwa Mungu ndiye Mungu, mfuate.
If Baal is God,
Ikiwa Baali ndiye Mungu, mfuate.
follow him. Amen.
Amen.
And we know the story.
Na tunaijua hadithi hiyo.
It's found in 1 Kings.
Inapatikana katika kitabu cha
1 Kings chapter 18.
Wafalme wa Kwanza mstari wa 18.
It's a long story. We don't have time to read all of it.
Ni hadithi ndefu, hatuna nafasi ya kuisoma yote.
But Elijah, the servant of God, is sent to the nation of Israel.
Lakini Elijah aliyetumwa kwa wana wa Israeli,
And he asked them, how long are you going to be undecided between two opinions?
na akawauliza, mtachukua muda kiasi gani kuweza kufanya uamuzi wa ni nani mtakayefuata?
If the Lord is God, follow him.
Ikiwa Mungu ndiye Mungu, mfuate.
And the people didn't answer him.
Na watu hawakuweza, wakaweza kumjibu.
So he arranged a contest.
Akaweza kupanga siku
And he said, let the prophets of Baal come and offer a sacrifice.
na akasema, wacha manabii wa Baali waje watoe sadaka,
And we will offer a sacrifice.
na pia sisi tutoe sadaka,
And the God who answers by fire,
na Mungu ambaye atajibu kwa moto, huyo ndiye Mungu.
that is God. And all the people agreed and said, it's good.
Na watu wote wakakubaliana wakasema, ndio, hiyo ni vyema.
And so the day came, and they built their altars.
Na siku ikaja, na wakatengeneza madhabahu,
They built an altar to Baal
wakatengeneza madhabahu ya Baali,
and the prophets of Baal.
nao manabii wa Baali.
Elijah gave them the first opportunity.
Eliya akaja mara ya kwanza,
He told them, you guys go first.
akawaeleza, endeni kwanza, tutawangoja.
We'll wait for you. And they built the altar and put the bull.
Na wakatengeneza madhabahu, wakawekelea dhabihu,
They started praying and worshiping Baal.
wakaanza kuomba na kumwabudu Baali,
They jumped on the altar.
wakarukaruka kwa madhabahu, wakajikatakata, wakalia,
They cut themselves. They cried. There was no answer.
hakukuwa na jibu.
Amen. And the Bible says when it came to evening,
Na Biblia inasema ilipokuja jioni,
the time of the evening sacrifice,
wakati wa dhabihu ya jioni,
and I preached about this 1 year ago.
na nilihubiri kuhusu hii mwaka mmoja uliopita,
Exactly 1 year ago. It was May 12th, 2024.
ni mwaka mmoja uliopita kamili.
Elijah told the people,
Eliya akawaambia watu,
draw near to me.
songeni karibu nami,
Draw near to me.
songeni karibu nami.
And the Bible says that the people drew near to God, drew near to him.
Na Biblia inasema ya kwamba watu wakasongea karibu na yeye.
And Elijah repaired the altar.
Na Eliya akakaribia kwenye madhabahu,
He repaired the altar that was broken down.
akaandaa madhabahu yaliyovunjika.
And during that teaching, we were looking at drawing near to God
Na wakati wa mafundisho haya kichwa kilikuwa ni kusongea karibu na Mungu
and the power of prayer.
na nguvu za maombi.
Because the Bible says that the prayer of, or the fervent, effective prayer of a righteous man
Kwa sababu Biblia inasema maombi ya mtu mwenye haki
availeth much.
yanastahili sana.
Amen. The fervent
Maombi ambayo yanamaanisha
prayer of the righteous
ya mwenye haki
avails much.
yanastahili sana.
And James goes on to say Elijah
Na hapa Biblia inasema ya kwamba Eliya
was a man who prayed.
alikuwa mtu wa maombi.
Elijah is given as an example
Eliya anapeanwa kama mtu wa mfano
who prayed and who availed much.
ambaye aliomba kwa kumaanisha.
And so Elijah tells the people,
Na kwa hivyo Eliya anaambia watu,
Draw close to me.
Songeni karibu nami,
Repair the altar.
andaeni madhabahu,
Repair the altar that was broken.
muweze kutengeneza madhabahu yaliyovunjika.
And then Elijah offers a sacrifice on the altar.
Na Eliya anatoa dhabihu katika madhabahu yale.
And we learned that in drawing near to God,
Na tukajifundisha kuwa kukaribia Mungu
you do this by repentance.
unafanya hivi katika kutoa toba.
When you need a miracle in your life,
Unapohitaji muujiza katika maisha yako,
when you need God to move in a miraculous way,
unapohitaji Mungu asonge kwa muujiza wa ajabu,
when you need God to end a drought in your life,
ukitaka Mungu aondoe janga katika maisha yako,
when there are things that you are being defeated by,
ikiwa kuna mambo ambayo yameweza kukushinda
and you need the power of God,
na unahitaji nguvu zake Mungu.
then the method has not changed.
Kwa hivyo njia ya kufanya hivyo haijabadilika.
It starts by drawing near to God
Inaanza na kumsongea karibu naye Mungu kupitia toba,
through repentance, where we lay aside sin,
mahali ambapo unajiweka kando na dhambi,
we lay aside unrighteousness,
unaondoa kutoka kukosa haki,
and you make God and the things of God the center and priority of your life.
na unaweza kufanya mambo yake Mungu na Mungu akuwe ndiye kichwa cha mambo yako yote.
That's how we draw near to God.
Hivyo ndivyo tunavyomsongea Mungu.
Amen. And the next step is repairing the altar.
Na hatua ya pili ni kuandaa madhabahu.
Because Elijah repaired the altar.
Kwa sababu Eliya aliweza kuandaa madhabahu.
The altar was broken down.
Madhabahu yalikuwa yamevunjika.
The altar represents relationship.
Madhabahu yanasimamia uhusiano.
There was a broken relationship between the nation of Israel and God.
Kulikuwa na uhusiano uliokuwa umevunjika kati ya Wanaisraeli na Mungu.
And so the symbolism of Elijah repairing the altar.
Na kwa hivyo ishara yake Eliya kuandaa madhabahu.
The lesson for us is when we need something from God,
Funzo kwetu ni kwamba tunahitaji kitu kutoka kwake Mungu.
we need to repair the relationship.
Tunahitaji tuweze kuunda yale madhabahu tena.
We need to inspect our lives.
Inahitaji tuchunguze maisha yetu.
Find out where have we gone astray.
Tujitazame ni wapi tumeweza kuondokea Mungu
And draw close to God and repair the altar.
na tumsongee Mungu na tuweze kuandaa madhabahu tena.
Repair the relationship.
Tutengeneze ule uhusiano
Amen. Inspect our giving.
katika kutoa kwetu.
That's one of the things we inspect
Hiyo ni mambo ambayo huwa tunachunguza
in the altar of our lives.
katika madhabahu ya maisha yetu.
Is our giving right?
Je, kutoa kwetu ni kwa haki?
Inspect our commitment.
Tunaweza kuweza kutazama kujitoa kwetu.
Inspect our commitment to godly living.
Tujichunguze katika jinsi tunavyoishi katika njia ya kiungu.
Inspect the altar of your relationship with God
Tuchunguze madhabahu yetu ya uhusiano wetu na Mungu
as you're drawing close to God.
tunapoendelea kumkaribia Mungu.
Amen. And then the third thing we're told Elijah did.
Na hatua ya tatu ambayo tunaambiwa Eliya alifanya,
We're told he prayed
tunaambiwa aliomba
a prayer that exalted God
ombi ambalo liliweza kumwinua Mungu na kwa mapenzi yake Mungu.
and the will of God. Amen. He prayed a prayer, Sister Vivian, that exalted God and the will of God.
Aliomba ombi, Dada Vivian, lililomweza kumwinua Mungu na katika mapenzi yake Mungu.
Because Elijah prayed
Kwa sababu Eliya aliomba
and he said, God, answer by fire,
na akasema kwamba Mungu ujibuye kwa moto,
so that Israel may know
ili Wanaisraeli waweze kujua ya kwamba wewe ndiye Mungu,
that you are God. God, answer by fire,
Mungu anayejibu kwa moto.
so that all the nation may know
Kwa hivyo taifa zote ziweze kutambua
that you alone are God.
ya kwamba wewe peke yako ndiye Mungu.
God, glorify yourself in my need.
Mungu jitukuze katika mahitaji yangu,
Glorify yourself in my trouble.
jitukuze wewe mwenyewe katika matatizo yangu,
Glorify yourself.
jitukuze wewe binafsi.
In my situation, God, answer my prayer and exalt yourself so that all people may know that you are God.
Katika hali zangu, Mungu jibu maombi yangu na uweze kujitukuza, ili watu wote waweze kutambua ya kwamba wewe ndiye Mungu.
Amen.
Amen.
And we're told that the fire of God fell
Na tunaambiwa ya kwamba moto wake Mungu ulishuka
and it burned up the sacrifice.
na iliweza kuchoma ile madhabahu
And it even burned the altar.
na iliweza kuchoma ile dhabihu.
That was the message from a year ago.
Hiyo ndio ilikuwa ujumbe wangu mwaka uliopita.
Let's read in verse 39. 39.
Mstari wa 39.
We're in the book of 1 Kings chapter 18.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 39 inasema hivi.
Oh, let's start in 38.
Tutaanza mstari wa 37,
Oh, just start in 37.
37. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. 39. Na watu wote walipoona wakaanguka kifundifundi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. 40. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko.
39. When all the people saw it, they fell on their faces and they said, "The Lord, He is the God. The Lord, He is the God." And Elijah said unto them, "Take the prophets of Baal, let not one of them escape."
39.
And they took them, and Elijah brought them down to the brook Kishon, and he slew them there. Amen. I want to talk to us today about killing Baal.
Nataka kuongea siku ya leo kwetu kuhusu kuua Baali.
Amen. Everyone say, killing Baal.
Kila mmoja aseme kuua Baali.
Now, let me be clear
Wacha niwe wazi
that the Old Testament is a shadow.
ya kwamba Agano la Kale ni kivuli,
And what Elijah did in the physical,
na kile Eliya alichofanya kiasilia
we do in the spiritual.
tunafanya kiroho.
Amen? I'm not advocating for killing anyone.
Sisemi ya kwamba tuweze kuwa mmoja yeyote,
Amen? But in the book of Romans, we're not going to turn there.
lakini katika kitabu cha Warumi ambapo hatutasoma,
It says, if you live after the flesh,
inasema ya kwamba ukiishia katika mwili utakufa.
you shall die. But if you, through the Spirit, do mortify the deeds of the body,
Lakini nasema ya kwamba ukiishia katika mambo ya kiroho ndani ya mwili wako,
if you through the Spirit mortify the deeds of the body, if you kill the deeds of the body,
ukiweza kuyaua mambo ya kimwili,
then you shall live.
basi utaishi.
Let's turn there because we need to read that verse.
Wacha twende pale tusome tu.
Romans chapter 8.
Warumi sura ya 8.
Killing Baal.
Tunaongea kuhusu kuua Baali.
Romans 8:13.
Mstari wa 13 inasema hivi: kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
In English, if you live after the flesh, you shall die. But if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, you shall live. That word mortify means to put to death.
Hivyo ndivyo hilo jina linavyomaanisha kuua.
Amen. And so Paul is saying, through the Spirit,
Na Paulo anasema kupitia Roho
we have to mortify,
lazima tuweze kuyafisha,
kuua,
lazima tuue
the flesh
ya mwili
if we want to live.
tukitaka kuishi.
Amen. And so the shadow or the type that Elijah gives us
Na kwa hivyo kivuli ama mfano ambao Elijah anatupea
of killing the prophets of Baal,
ya kuua manabii wa Baali,
the New Testament example or fulfillment
mfano wa kutimiza katika Agano Jipya
is for us killing
ni kwetu
the flesh
kuua mwili
or the desires of the flesh,
ama tamaa za mwili
which are contrary to the word of God.
ambazo ni kinyume na neno lake Mungu.
Amen.
Amen.
We're not talking about a physical death,
Hatuongei kuhusu kifo asili,
because Paul is saying through the Spirit
kwa sababu Paulo anasema kupitia Roho
we have to mortify or put to death
lazima tuue
the desires of the flesh that are contrary to the word of God.
tamaa za mwili ambazo ni kinyume na neno lake Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
So when I say Baal in the Old Testament,
Ninaposema Baali katika Agano la Kale,
think sin in the New Testament.
fikiria kuhusu dhambi katika Agano Jipya.
When I say Baal
Ninaposema Baali
in the Old Testament,
katika Agano la Kale, Agano Jipya
the New Testament is sin.
ni dhambi.
Amen. And when I say fire in the Old Testament,
Ninaposema moto katika Agano la Kale,
which is the fire of God which fell on the altar,
ambao ni moto wake Mungu ulioshuka katika ile dhabihu, katika Agano Jipya
in the New Testament, think the Holy Spirit.
tazamia Roho Mtakatifu.
Amen. So when I say Baal in the Old Testament,
Ninaposema Baali katika Agano la Kale,
the New Testament example
kwa mfano katika Agano Jipya,
or the New Testament fulfillment
Agano Jipya inatimiza ni dhambi
is sin or anything which draws us away from God.
ama chochote kile kinachotuondoa karibu na Mungu.
Because I said at the beginning that Baal entered into the covenant relationship
Kwa sababu nilisema pale mwanzo ya kwamba Baali aliweza kuingia katika Agano la Ahadi
and seduced
na
the children of Israel away from their covenant relationship.
akaweza kuwatongoza wana wa Israeli mbali na mapenzi yake Mungu.
Amen.
Amen.
And in the New Testament,
Na katika Agano Jipya,
sin enters into our covenant relationship
dhambi inapoingia katika agano letu la uhusiano
and seduces us
na inatutongoza,
away from our relationship with God.
inatuondoa mbali na uhusiano wetu naye Mungu.
So Baal in the Old Testament is sin in the New Testament.
Kwa hivyo Baali katika Agano la Kale ni dhambi,
And the fire of God which fell on the altar
na moto wake Mungu uliyeshuka katika ile dhabihu
is an example of the Holy Spirit which falls on the altar of our lives
ni mfano wa Roho Mtakatifu ambao unakuja katika madhabihu za maisha yetu
and gives us the power to overcome sin.
na inaleta nguvu za kuweza kushinda dhambi.
When we come to God at an altar of repentance,
Tunapokuja kwake Mungu na dhabihu ya kutubu
and the Holy Spirit falls,
na Roho Mtakatifu anashuka.
the Holy Spirit gives us the ability to overcome Baal
Roho Mtakatifu anatupatia uwezo wa kuweza kumshinda Baali wa dhambi katika maisha yetu.
or sin in our lives. When the fire of God falls,
Wakati moto wa Mungu unaposhuka,
which is the power of the Holy Spirit,
ambao ndio nguvu zake Roho Mtakatifu,
it avails to us power to overcome sin
inatupea nguvu za kuweza kushinda dhambi
and to destroy Baal.
na kuangamiza Baali.
And lastly,
Na ya mwisho,
when sin or when Baal is destroyed,
wakati nguvu za Baali zinapoangamizwa,
that opens the door to the miraculous.
hiyo inafungua mlango wa miujiza,
Because when the fire of God fell on the altar,
kwa sababu Baali alipoanguka pale kwenye dhabihu,
when the fire of God fell on the altar,
wakati moto wake Mungu uliposhuka katika dhabihu
and Baal was overcome,
na Baali akashindwa
then Elijah prayed,
na Eliya akaweza kuomba,
and the drought that had been in Israel for 3.5 years
na janga ambayo ilikuwa imekuwa pale katika miaka 3.5
was miraculously ended.
iliweza kuisha kwa njia ya ajabu.
It took Baal being defeated
Iliweza kumchukua Baali kushindwa
for the nation of Israel
kwa taifa la Israeli
to experience the miraculous.
kuweza kuona muujiza.
It took the power of God
Iligharimu nguvu zake Mungu kuanguka kwenye madhabihu
falling on an altar and the defeat of Baal
na kushindwa kwake Baali
to open the door to the miraculous.
kufungua milango kwa maajabu ya miujiza.
And when sin is overcome
Na wakati dhambi inaposhindwa
in your life and in my life,
katika maisha yako na maisha yangu,
then we open the door to the miraculous.
basi tunafungulia mlango ya miujiza.
When the power of the Holy Spirit
Wakati nguvu za Roho Mtakatifu
falls upon our lives, when our lives are consumed
zinaposhuka katika maisha yetu, wakati maisha yetu yanapochomwa
by the Holy Spirit, we enter into a place where the miraculous
naye Roho Mtakatifu, tunaingia katika mahali ambapo miujiza
can occur.
inaweza tendeka.
Without that cleansing
Bila hiyo, bila kutakaswa
of the Holy Spirit,
kwa Roho Mtakatifu,
the miraculous becomes difficult.
miujiza itakuwa ngumu.
But when the Holy Spirit falls,
Lakini wakati Roho Mtakatifu anaposhuka,
when the Holy Spirit, which is the fire of God,
wakati Roho Mtakatifu ambaye ndiye moto wake Mungu
falls and cleanses us,
anaposhuka na kututakasa,
then the miraculous
basi maajabu na miujiza
becomes easy.
inakuwa rahisi.
Amen. Because when Baal was killed
Kwa sababu Baali alipouawa
and Elijah prayed,
na Eliya akaomba,
the miraculous happened.
miujiza ilitendeka,
The drought was ended.
janga likaisha.
I have needs in my life.
Niko na mahitaji katika maisha yangu,
I need the miraculous.
nahitaji miujiza.
You have needs in your life.
Uko na mahitaji katika maisha yako,
You need the miraculous.
unahitaji muujiza.
This family, this family, this church, this nation, we need the miraculous.
Familia hii, kanisa hili, taifa hili, tunahitaji miujiza.
We need God to manifest His power.
Tunahitaji Mungu adhihirishe nguvu zake.
We need to see the supernatural.
Tunahitaji kuona nguvu kuu.
We need to come to church.
Tunahitaji kuja kanisani
And we need to see blinded eyes being opened.
na tunahitaji kuona vipofu wakifunguliwa macho.
We need to see people being healed.
Tunahitaji kuona watu wakiponywa.
We need to see people being delivered.
Tunahitaji kuona watu wakikombolewa.
We need to see the miraculous hand of God
Tunahitaji kuona mkono wa miujiza wake Mungu ikiguza maisha yetu.
touching our lives. We need to see the miracles that are proclaimed in the Word of God,
Tunahitaji kuona miujiza ambayo imeahidiwa katika neno lake Mungu,
that Jesus Christ said we can do even more.
yale Yesu ambayo kwa alisema ya kwamba tunaweza Hata zaidi.
I need that power in my life.
Ninahitaji nguvu hizi katika maisha yangu.
You need that power in your life.
Unahitaji nguvu hizi katika maisha yako.
And for us to reach that place where we're walking in the supernatural,
Na kwetu sisi kufikia hapo, tukitembea katika mtembeo mkuu,
where we're walking in the miraculous,
tukitembea katika miujiza,
we must first kill Baal.
lazima kwanza tumuue Baali.
If there's a drought in your life,
Ikiwa kuna ukame katika maisha yako,
amen. If there's a drought
ikiwa kuna ukame ama janga katika maisha yako
in your life and you need some rain,
na unahitaji mvua,
you need some Holy Ghost rain,
unahitaji mvua wa Roho Mtakatifu,
you need some rain of blessings,
unahitaji mvua wa baraka,
you need some rain of God's favor,
unahitaji mvua wa kibali chake Mungu,
you need some rain of healing.
unahitaji mvua wa kuponywa.
Before that rain falls,
Kabla hiyo mvua ishuke,
Baal needs to be killed
lazima Baali kwanza auawe katika maisha yako na katika maisha yangu,
in your life and in my life, because the thing that kills the drought
kwa sababu kile kinachoua ukame
is the miraculous.
ni miujiza,
And for the miraculous to happen,
na kwa miujiza kutendeka
Baal must be killed.
lazima tumuue Baali.
If Baal
Ikiwa Baali
and the prophets of Baal
na manabii wake
have taken up residence,
amechukua baraka, uwepo,
if there is sin,
ikiwa kuna dhambi,
then we need to draw close to God
basi twahitaji kumsongea Mungu karibu
at an altar of repentance.
katika madhabahu ya kutubu,
And we need to rebuild the altar
na tujenge madhabahu
and offer up a sacrifice of our lives
na tujitoe sadaka ya maisha yetu,
so that the power of God,
ili nguvu zake Mungu ambao ndio Roho Mtakatifu
which is the Holy Spirit, will fall on us
aweze kutushukia,
and will unlock the door to the miraculous.
na tutaweza kuyafungua milango ya miujiza.
Amen.
Amen.
The miraculous just doesn't happen.
Miujiza haitendeki tu.
The prophets of Baal,
Manabii wa Baali
they cried from morning to evening.
walilia tangia asubuhi hadi jioni.
They jumped onto the altar.
Walirukaruka pale kwenye ile madhabihu.
They were on the altar praying to their God.
Walikuwa pale kwenye dhabihu wakimuomba Mungu wao.
They were cutting themselves.
Walikuwa wanajikatakata.
Amen. But Elijah shows a different approach.
Lakini Eliya akaonyesha njia mpya.
He says, draw close to God
Akasema, mkaribie Mungu
at an altar of repentance.
katika madhabahu ya toba.
Rebuild the altar.
Jenga ile madhabahu.
Rebuild the relationship.
Jenga uhusiano tena.
You know, I know, God help us where we have fallen short.
Unajua, najua Mungu atusaidie mahali ambapo tumepungukiwa,
Rebuild the relationship
tuweze kujenga upya uhusiano
and kill Baal.
na tumuue Baali,
And then we open our lives to the miraculous power of God.
na kwa hivyo tutaweza kufungua maisha yetu katika miujiza yake Mungu.
Amen. Who is this Baal that we're talking about?
Baali huyu ni mgani tunayemzungumzia?
Baal was a god of the Canaanites.
Baali alikuwa mungu
The Canaanites.
wa
Canaanites.
Wakanani.
Canaanites. Canaanites.
Wa Wakanani.
Amen.
Amen.
Baal was a god of the Canaanites.
Baali alikuwa ni mungu wa Wakanani.
And God explicitly warned the children of Israel.
Na Mungu kwa hakika akaweza kuwaonya Wanaisraeli
He told them, be careful of the other gods,
na akawaambia, mkuwe makini kwa yule mungu mwingine.
but of this Baal,
Kwa huyu mungu wa Baali
be especially careful.
mkuwe zaidi makini.
Amen. And Baal entered into the nation of Israel.
Na Baali akaingia katika taifa la Israeli,
And it's unfortunate, he was brought in by the kings.
na kwa bahati mbaya aliletwa na wafalme,
So the kings turned the children of Israel away from the worship of Yahweh.
na hawa wafalme wakaweza kuwaonya wale wana Israeli.
I don't remember what I said. The kings turned the nation of Israel away, or the kings brought in the worship of Baal.
Wafalme wakaweza kuleta kule kuabudu Baali pale Israeli.
And so the covenant relationship between Israel and God,
Na kwa hivyo lile agano la ahadi la uhusiano katikati ya Waisraeli na Mungu
which was between two people,
ambayo ilikuwa kati ya watu wawili,
Baal entered in
Baali akaingia pale
by seducing the nation of Israel.
kwa kutongoza taifa la Israeli.
So what was supposed to be two parties in this covenant relationship,
Kile kilikuwa kikue kati ya wawili,
Baal entered in.
Baali akajiunga pale.
And so God, as I said at the beginning, he doesn't force himself.
Na kama vile nilivyosema pale mwanzo ya kwamba Mungu hajileti kwa nguvu.
God offered a choice.
Mungu akawapa njia ya kuamua.
He told them, choose.
Akawaambia, chagueni,
If it's God, let it be God.
ikiwa ni Mungu na awe Mungu,
If it's Baal, let it be Baal.
na ikiwa ni Baali na awe Baali.
And the nation of Israel had to make a choice.
Na taifa la Israeli lilikuwa lifanye uamuzi.
Amen. And this Baal is alive and well today.
Na huyu Baali ako hai hata leo.
This Baal comes in many shapes and many forms today.
Huyu Baali anakuja kwa njia tofauti siku hizi.
The Baal of today,
Baali wa leo
who seduces the hearts and minds of the children of God
ambaye anatongoza mawazo na ya watu wake Mungu,
away from God
akiwa mbali na Mungu
and away from the Word of God,
na mbali na neno lake Mungu,
is alive and well today.
ako hai na ako sawa leo.
Amen.
Amen.
The Spirit
Roho
which seduces
ambaye anatongoza
our minds,
mawazo yetu,
our hearts,
roho zetu
away from God,
mbali naye Mungu,
away from the Word of God,
mbali na neno lake Mungu,
is alive and well.
yu hai leo.
Amen. Our time
Wakati wetu
and our thoughts
na mawazo yetu
are consumed
ambayo yamekuliwa
and we fight
na tunapigana
the spirit of the world.
na roho za dunia.
There are spirits, there is a spirit in the world
Kuna roho duniani
which is fighting for the attention
ambayo inapigana na kumakinika
and the minds and the desires of the hearts of men.
na mawazo na shauku za mioyo ya wanadamu.
And that spirit is alive and well.
Roho hiyo iko hai kabisa.
That spirit of Baal,
Roho ya Baali
which seduces
ambayo inatuongoza
and draws us away from God
na inatuondoa mbali naye Mungu
and the things of God,
na mambo yake Mungu.
we must admit
Lazima tukubali
that it is alive and well.
ya kwamba iko hai kamili.
Amen.
Amen.
Jesus Christ asked,
Yesu Kristo aliuliza,
when he comes back, will he find faith?
wakati atakaporudi, je, atapata
Faith.
imani?
Will he find a people
Je, atapata watu
whose eyes,
ambao macho yao
whose hearts
na mioyo yao na shauku zao
whose desires are on him?
ziko zimemtazamia yeye.
Will he find his church,
Je, atapata kanisa lake
which he died for,
ambalo alilikufia,
which he shed his blood for,
ambalo aliweza kumwagia damu yake,
which he paid the ultimate price for?
ambaye aliweza kulipa gharama kwake?
Will our eyes, our hope, our desire, our attention
Je, mawazo yetu na shauku zetu
be on him?
zitakuwa kwake,
Or will our desires, our attention
ama shauku zetu na mtazamio wetu
be captured
itakuwa imechukuliwa
by the Baals of this world,
na Baali wa dunia hii
which seduce us
ambayo wanatutongoza
and capture
na inachukua
our attention,
mtazamo wetu, mawazo yetu na shauku zetu,
our thoughts, our desires, to the point where even in church,
kwa hali ambapo hadi kanisani
you find people on their phones
utapata watu wakiwa kwenye rununu,
that, okay, maybe they're reading their Bible.
labda wanasoma Biblia,
We don't know. Maybe they're reading their Bible.
labda sijui, labda wanasoma Biblia,
But I can't tell you how many times
lakini siwezi kukuambia ni mara ngapi hapa kanisani
here in church, people are on their phones.
watu wako kwenye simu.
People's attention,
Mtazamo wa watu,
people's desire
shauku za watu
have been captured
zimeweza kuchukuliwa
to the point where even in church,
kwa hali ambapo hadi kanisani hawawezi kusubiri,
they can't wait. They have to check
lazima waangalie
what's the latest,
ni yapi mageni,
what's the newest thing that has been posted,
ni yapi mageni ambayo yamefika,
what's the latest joke,
ni joke gani mgeni,
what's the latest update,
ni mambo gani ambayo ni mapya,
what's the latest news.
ni habari gani mpya.
While the preaching is going on,
Wakati mahubiri yanapoendelea,
there is a spirit that has gone into the world.
kuna roho ambayo inazunguka ulimwenguni,
It is alive and well.
iko hai kamili,
It is growing stronger every day.
inakuwa na nguvu kila siku
And it captures
na inachukua
the thoughts and the attention
mawazo na mtazamo na shauku za watu.
and the desires of people. Amen? We scroll. We scroll.
Tunafuruta,
We scroll.
tuna scroll ama tunaangalia,
I think everyone knows, even in Swahili, they know what scrolling is. We scroll.
tunapepua simu.
Amen? We follow.
Tunafuata.
Amen? We follow.
Tunafuata.
Look at the language. We follow.
Angalia hiyo lugha, tunafuatilia.
We like, we subscribe.
Tunaenda pale kwa kulike na kusubscribe.
We subscribe, we like.
Tunabonyeza pale kwa kulike.
And behind all of that,
Na nyuma ya haya yote
there is a spirit.
kuna roho.
Amen. You follow somebody.
Unamfuata mtu,
She makes a post. She posts something.
anatuma kitu pale,
But before she posts it,
lakini kabla atume
you don't see what has happened.
haujaona ni nini kinatendeka.
This lady has spent several hours
Huyu mtu amechukua masaa kadhaa
She has a professional makeup team.
Yeye ako na kikundi chake pale,
She has sat somewhere.
amekaa mahali,
They have fixed her everything.
wameweza kuweka kila kitu kwake,
From the top of her hair,
kutoka juu ya kichwa chake,
her skin,
kwa ngozi,
her eyebrows,
kwa macho yake
her eyelids,
na
her eyelids,
bone la jicho
her eyelashes.
na lashes zake za macho.
Amen.
Amen.
Everything has been fixed.
Kila kitu amejiweka
It's all fake.
na yote ni gusi.
And she says something, or she dances her dance,
Anasema kitu ama anafanya kitu
and you like it.
na unaipenda,
And you click,
unabonyeza,
thumbs up,
unaweka kidole juu, unafuata.
follow. Amen. Everything about her is fake.
Kila kitu kumhusu ni gushi,
But we consume that.
lakini tunachukua hiyo
And we look at ourselves in the mirror.
na tujitazame sisi wenyewe kwenye kioo,
And we don't say it out loud.
na hatuisemi kwa sauti,
But inside you think,
lakini ndani yako unawaza,
I wish I could be like her.
natamani ningekuwa kama yeye,
I wish I could be beautiful like her.
natamani ningekuwa mrembo kama yeye,
I wish I had what she had.
natamani ningekuwa na kile alicho nacho,
I wish my life was like her life.
natamani maisha yangu yangekuwa kama maisha yake,
I wish I could be attractive.
natamani ningekuwa wa kupendeza.
We desire.
Tunashaukia,
We envy.
tunatamani,
And it's all fake.
lakini yote ni gushi.
Baal seduces.
Baali anatongoza.
There was a time
Kuna
when the words, "You're fearfully and wonderfully made,"
wakati maneno ya kwamba umeumbwa kwa njia ya ajabu
might have had some weight
ingekuwa na uzito fulani katika maisha yetu.
in our lives. There was a time when the words,
Kuna wakati maneno
"You are the apple of my eye,"
wewe ndio bonye la jicho langu
might have carried some weight.
ingekuwa imebeba uzito.
There was a time when the words, "I have written you on the palms of my hands,"
Kuna wakati maneno nimeandika jina lako katika kiganja cha mkono wangu
might have carried some weight.
ingekuwa na uzito,
But Baal has entered in
lakini Baali ameingia
and has turned our attention,
na ameweza kukoroga mtazamo wetu,
has turned our desires
ameweza kukoroga mtazamo wetu na shauku zetu
away from the Word of God,
mbali na neno lake Mungu,
away from the promises of God.
mbali na ahadi zake Mungu,
And our desires
na shauku yetu
are not so much more for the Word of God.
hazihusiki sana katika neno lake Mungu.
Amen. We work hard. We all work hard.
Tunafanya bidii,
We're struggling with just the basics.
tunamenyana na yale ya kijumla,
And at the end of the day, you're tired.
na baada ya siku umechoka,
Your body is tired.
mwili wako umechoka, mawazo yako yamechoka, roho yako imechoka,
Your mind is tired. Your spirit is tired. And you scroll.
na unaweza kusukuma.
Amen. And Brother Peter, you see a man, a young man.
Na ndugu Peter, unamwona kijana,
Let's even call him a boy.
wacha tumuite mvulana,
19 years old.
miaka 19,
He has 3 cars.
ako na gari tatu,
He has a BMW.
ako na BMW,
He has a Range Rover.
ako na Range Rover,
And he has a Prado.
Na ako na Prado.
The Prado is for Ushago.
Prado ni ya kuelekea kule mashambani.
The other two are for Nairobi.
Zile zingine mbili ni za kutembea hapa Nairobi.
He's 19 years old.
Miaka 19.
He changes his cars the way you change your clothes.
Anabadilisha magari vile unavyobadilisha mavazi.
And he has a message for you.
Na ako na ujumbe kwako.
And his message is sincere.
Na ujumbe huu ni halisi.
He seems genuine.
Ni ujumbe halisi.
He tells you, I didn't even finish school.
Anakuambia hata sikumaliza shule.
Just like you.
Kama wewe tu.
I didn't finish school.
Sikumaliza shule.
I don't know how he knows you didn't finish school.
Sijui alijuaje ya kwamba hukumaliza shule.
But he tells you, just like you,
Lakini nakwambia kama jinsi kama wewe tu.
I didn't finish school.
Sikumaliza shule.
And I don't even work.
Na sifanyi kazi.
I work 2 hours a week.
Nafanya kazi masaa mawili kila juma.
And I'm here to help you.
Na niko hapa nikusaidie.
Amen. I'm here to help you.
Niko hapa nikusaidie.
He seems nice.
Anaonekana mzuri.
He talks about how God has blessed him
Anaongea kuhusu vile Mungu amembariki.
and how he now wants to give back
Na vile anataka sasa kupeana.
to empower the youth.
Kuweza kuinua vijana.
But first, you need to open an account.
Lakini kwanza anataka ufungue account.
You need to buy a course. Buy his course
Anataka kununua mafundisho yake
to send some money.
ili atume pesa.
Amen. It's so easy. Just follow his instructions.
Ni rahisi tu kufuata maagizo yake,
And soon you too will have the 3 cars,
na karibuni utakuwa na magari tatu:
the women,
wamama, mavazi,
the clothes, the house.
nyumba.
Amen.
Amen.
And we don't say it out loud,
Na hatuisemi kwa sauti yetu,
but we look at them
lakini tunayatazama.
and that lifestyle,
Na hali hiyo ya maisha
it looks attractive.
inaonekana ya kupendeza,
It's desirous.
ni ya kutamaniwa.
And slowly by slowly,
Na polepole
that Baal
huyo Baali
seduces us.
anatutongoza.
Amen. Baal is alive and well today.
Baali ako hai kamili leo.
The Baal who seduces
Baali anayetongoza
and turns the hearts and minds of the people of God,
na anageuza mioyo na mawazo ya watu wa Mungu,
who turns the attentions, the desires
ambaye anageuza mtazamo na shauku
of the people of God
ya watu wake Mungu,
away from God, away from the Word of God.
bali naye Mungu, bali na neno lake Mungu.
That Baal is alive and well.
Huyo Baali ako hai.
That seducing power
Hiyo nguvu ya kutongoza
of Baal, who turned the children of Israel away from Yahweh,
yake Baali, ambaye aliweza kuwageuza wana wa Israeli mbali na Yahweh.
if we're not careful,
Ikiwa hatutakuwa makini,
that seducing power
hiyo nguvu ya kutongoza
can turn us away from our God.
inaweza kutuweka mbali na Mungu wetu.
I'm not preaching against the internet,
Sihubiri kinyume na internet,
but what I am preaching against
lakini kile nahubiri kinyume nacho
is exposing ourselves
ni sisi kujianika
by the things we watch,
kwa mambo ambayo tunatazama,
by the things we listen to,
kwa mambo ambayo tunayasikia,
the things we allow into our lives,
mambo ambayo tunayaruhusu katika maisha yetu,
which slowly, almost imperceptibly, almost without being detected,
pole pole, bila kutambulikana,
turn our attention.
inageuza mtazamo wetu,
They turn our desires.
inageuza shauku zetu,
They turn our hope
inageuza tumaini letu
away from God and away from the Word of God.
mbali naye Mungu na mbali na neno lake Mungu.
And I'm issuing a warning
Na hii ni onyo
to myself first and to us that that spirit is alive and well in the world.
kwangu mimi kwanza na kwetu, ya kwamba roho hii iko hai katika dunia.
That seducing spirit of Baal
Roho hiyo ya kutongoza ya Baali
that seduces
ambayo inatongoza
and captures our thoughts,
na inachukua mawazo yetu,
captures our time, captures our desires, such that the Word of God,
inachukua muda wetu, inachukua shauku zetu, ili iwe jinsi neno lake Mungu,
the weight of the Word of God
uzito wa neno lake Mungu
begins to decrease in our life.
unaanza kupungua katika maisha yetu.
The time that we have for the Word of God
Muda ambao tunao kwa neno lake Mungu
begins to decrease in our lives.
inaanza kupungua katika maisha yetu.
The desire that we have for the Word of God begins to decrease in our lives.
Shauku tunayo kwa neno lake Mungu inaanza kupungua katika maisha yetu,
And our thoughts and our attention are captured by things that are not godly.
na mawazo yetu na mtazamo wetu unachukuliwa na mambo ambayo sio ya kiungu.
Let me say amen.
Wacha niseme amen,
Because maybe I'm preaching to myself.
kwa sababu labda najihubiria.
Let me say amen.
Wacha niseme amen,
Because maybe this is for me.
kwa sababu labda hii ni yangu,
So just bear with me. Sorry, I'm preaching to myself.
kwa hivyo labda najihubiria.
But I started by saying it is high time that we kill Baal.
Lakini nilianza na kusema ya kwamba ni wakati ambapo unaofaa tumuue Baali.
Elijah put the prophets of Baal to death.
Elijah aliweza kuleta wale manabii wa Baali.
And I said the New Testament,
Na katika Agano Jipya,
or the example in the New Testament,
kwa mfano ulio katika Agano Jipya,
is we're told to mortify or to put to death
tunaambiwa tuue
the flesh through the power of the Holy Spirit,
mwili kupitia nguvu za Roho Mtakatifu
so that we can open the door
ili tuweze kufungua mlango
to the miraculous power of God.
kwa nguvu za miujiza yake Mungu,
For the power of God to work,
kwa nguvu zake Mungu kutenda kazi,
for the miraculous to operate,
kwa miujiza kufanya kazi,
for the miraculous hand of God to have reign in your life.
kwa mkono wa miujiza wake Mungu upate kutawala ndani ya maisha yetu.
Baal has to be killed.
Lazima Baali auawe,
Baal has to be eliminated.
lazima Baali aondolewe,
Baal has to decrease.
lazima Baali apunguzwe
And God has to increase.
na Mungu azidi.
And if this church, and if I and you want the miraculous, if we want to see the miracles of God,
Na kanisa hili na mimi na wewe tunahitaji ile miujiza. Ikiwa tunahitaji kuyaona miujiza yake Mungu, basi Baali
then Baal has to be killed.
lazima auawe.
I'm closing.
Nafunga
I messed up my notes.
nakala zangu.
But when sin is overcome
Lakini dhambi inaposhindwa
and put to death in our lives,
na iuawe katika maisha yetu,
we open the door to the miraculous.
tunafungulia mlango wa miujiza.
And this church is knocking at the door of the miraculous.
Na katika kanisa hili mlango wa miujiza unagongwa, unabishwa na inatabiriwa,
It has been prophesied. And God is waiting.
na Mungu yuangoja.
God is waiting.
Mungu anangoja.
God is wanting for the miraculous to take place.
Mungu anataka miujiza ipate nafasi.
God wants it more than we want it.
Mungu anahitaji zaidi yetu sisi vile jinsi tunavyohitaji.
God is waiting.
Mungu anasubiri.
God desires for this church to move to a new level.
Mungu anashaukia kwa kanisa hili tuweze kusonga kwa kiwango kingine.
Bishop's theme, the theme that Bishop has been preaching for a while.
Mandhari ambayo Bishop amekuwa akihubiri kuhusu,
He says, forget the former things.
anasema ya kwamba yasahau ya kale,
Don't consider the things of old.
usiyakumbuke yaliyopita.
God says he's going to do a new thing.
Mungu anasema ya kwamba anaenda kufanya jambo jipya
It's about to spring forth.
na liko tayari kuchipuka.
God says he will make a way in the wilderness.
Mungu anasema tayarisha njia jangwani.
God says he will make rivers in the desert.
Mungu anasema tengeneza mito katika jangwa.
We're knocking at the door of the miraculous.
Anabisha katika mlango wa miujiza.
We're knocking at the door of the miraculous.
Anabisha katika mlango wa miujiza.
It's high time that the church
Ni wakati mzuri kanisa
stepped into a higher level,
tuisimame katika mahali pakuu,
a higher spiritual level,
katika mahali pakuu pa kiroho,
where we see the power of God operating in every service.
mahali ambapo tunaona nguvu zake Mungu za kwa kanisa hili.
It's high time that the drought ends.
Ni wakati unaofaa ya kwamba ukame uishe.
It's high time that the drought ends.
Ni wakati mzuri ukame uishe, lakini ili hii ifanyike,
But for that to happen, we need to do what?
tunahitaji kufanya nini?
We need to kill Baal.
Tunahitaji tumuue Baali.
Kill the Baals in your life.
Ua Baali walio katika maisha yako, na utafungua mlango
And you open the door for God to do miraculous things in your life.
wake Mungu kutenda miujiza katika maisha yako.
Elijah told the people,
Eliya aliwaambia watu,
draw near to God.
msongeeni Mungu,
Rebuild the altar.
tengeneze madhabahu,
Offer a sacrifice.
mtoe sadaka
And you open your door to the miraculous.
na uweze kufungua milango ya miujiza yako.
And the way we do it,
Na tukifanya hiyo,
we draw near to God through repentance.
tusongee karibu naye Mungu kupitia toba,
We examine our lives,
tuyachunguze maisha yetu
where we have fallen short.
mahali ambapo tumepungukiwa, tuje kwenye madhabahu,
We come to the altar. We repent of our sins.
tutubu dhambi zetu,
Then we rebuild the altar,
basi na tuyajenge madhabahu tena,
which is the relationship, our relationship with God.
ambayo ndio uhusiano wetu naye Mungu.
We examine our lives.
Tuyachunguze maisha yetu
Where have we fallen short?
mahali ambapo tumepungukiwa,
We rebuild the altar.
tujenge madhabahu upya,
We make right the relationship.
tuweze kufanya haki ule uhusiano,
Amen. And then we offer a sacrifice.
na tutoe dhabihu.
And when we pray, the power of God falls.
Na tunapoomba nguvu za Mungu zinashuka,
The power of God avails.
nguvu za Mungu zinapatikana,
And the power of God avails or gives us the power to overcome sin.
na nguvu za Mungu zitatusaidia kutupatia nguvu za kushinda dhambi,
And we open the door to the miraculous.
na tutafungua milango ya miujiza.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
In Jesus'